And yes, of course, tuko na Happy. Mambo vipi?
Poa.
Looks so pretty today.
Thank you.
Nani mhusika katika mavazi yako leo?
Ah, naitwa Nelson Amte.
Wow. Okay, amazing. Tuambie vitu vitatu ambavyo unavizingatia hasa unapokuwa unaenda kwenye event maalum.
Nywele, nguo, makeup.
Makeup. Okay, sawa. Kumekuwa kuna mambo mengi sana juu ya wasichana mara nyingi, let's say kwenye maisha mbalimbali, situation mbalimbali ambazo tunazipitia sana sana kwenye muonekano. Kumekuwa kuna hii generation mpya ya Slay Queen, like ma Slay Queen wanaenda sehemu nzuri kupiga picha. Unaizungumzaje generation mpya? Like wewe ni sawa ni mrembo lakini still unafanya kazi, unaigiza, mambo yanaendelea, lakini kuna ile Slay Queen kwamba tunaenda kupiga picha sehemu nzuri like tuvimbe nini ili tuweze kupata kitu fulani.
Ni lifestyle unajua. Hakuna mtu anafanya kitu ambacho hakina faida. Mimi naamini hivyo. Kwa hiyo ukiona mtu anafanya hivyo na bado anaishi vizuri, maanake hicho kitu anachokifanya kinamuingizia faida kwenye maisha yake na kinamsaidia yani anavyojua yeye.
Okay.
Mimi hivyo havinisaidii, ndio maana nimeamua kutafuta hela, kufanya kazi, kufanyaje, kupiga picha na napiga, lakini sio kama hivyo kislay queen. Kwa hiyo ni style tu ya maisha.
Okay. Okay, sawa. Sisi tunaendelea na ikitokea limetokea deal hapa la video vixen, sisi tunaendelea nalo.
Inategemea na nyimbo yenyewe. Mi siwezi kuvaa, kuna nguo ambazo siwezi kuvaa.
Shusha chini mwanangu.
Kwa hiyo itategemea na nyimbo, inategemea pia na aina ya mavazi ambayo utatakiwa kuvaa huko kwenye hiyo nyimbo.
Sawa. Wewe sio mtu ambaye unabagua labda mpaka nifanye na msanii fulani kwa sababu nishakuona kwenye video ya Ibra, let's say.
Hapana. Pia inategemea na makubaliano, malipo. Ya, ila mi sichagui msanii sijui na.
So priority yetu katika video vixen ni pesa au ni ukubwa wa nyimbo?
Mi sio video vixen. Ila ikitokea hiyo vyote, pesa pia na aina ya mavazi tu, kikubwa ndio hicho.
Ikitokea like unafanya. Okay, sawa. Tunafahamu mahusiano yako yaliyopita, siwezi kuzungumzia sana but kuna ile respect watu wanakupa kama shemeji yao. Wanakutambua bwana, shemeji huyo bwana, like utani yuko na pale. Hii heshima ambayo inaendelea still bado unahitaji let's say, lakini tunafahamu kwamba wewe na mzee labda mko sawa.
Hayo ndio mahusiano yangu pekee ambayo yanajulikana. Kwa hiyo ni sawa tu mtu akiendelea kuniona shemeji. Unajua shemeji haufi. Mahusiano yanakufa lakini shemeji haufi. Kwa hiyo ni sawa.
Kuna hizi story ambazo wakati tunasikia kwamba mara nyingi unapoachana na mtu waga ni vita, yani kwamba mimi tumeachana bwana, sitaki tena mazoea na yeye, like kaa kule. Wewe na Beka Flavour still mko poa?
Sisi tuko poa. Unajua mahusiano yakishakuwa involved na mtoto lazima tu muwe poa. Hata kama mtakuwa na vita kiasi gani, inafika hatua lazima tu mkubali kama mnampenda mtoto. Mimi na Bakari hatuna tatizo lolote, tunamhudumia mtoto wetu vizuri, tunawasiliana vizuri kwa sababu ya mtoto wetu. Yaani hatuna shida.
Okay, sawa. Still uko katika mahusiano hivi sasa?
Ndio.
Na nani?
Sasa hata nikimsema hamwezi kumjua, hajulikani.
Oh. Okay, sawa. Kifano unapokea hizi comment bwana, wakati uko na mtu fulani ndio mlikuwa mnaendana sana. Like una mashabiki, unaigiza, kuna watu wanakufuatilia. Hizi comment wako unaziepuka vipi? Na bibi wako waga anaonaje kwamba watu wakiwa wanalilia kwamba rudiane na mzazi mwenza wako?
Sitaki sana kuongelea hilo. Unajua watu wengi, kila mtu ana mtazamo wake. Kuna wengi walikuwa wananipenda kwa sababu ya Beka, kuna wengine yaani mpaka sasa hivi wamenijua kwa sababu hiyo. Na wengi mpaka sasa hivi kuna wengine wananitafuta, oh, rudiana na mtoto wako, hamna sijui kipya huku duniani, hamna nini. Lakini inafika hatua inabidi waelewe kwamba kuna kufeli. Mahusiano inafika hatua huwezi tena kuforce. Kwa hiyo hivyo ni mtazamo wako.
Okay, sawa. Hebu tupige story kuhusu hili jambo ambalo watu wengi waga wanalishikiaga jepesi jepesi. Like tuambie mtu ambapo sawa ni baba mwenza wako, like, baba mtoto wako, akishika mtu ambaye bwana Beka ameshuka, kama ni mama ambaye umezaa naye mtoto, waga na kuathiri vipi? Kwa sababu kuna mtoto ambaye anabidi kutegemea huduma.
Kikubwa ni kwamba of course mimi sio mfuatiliaji sana saizi wa muziki. Kikubwa ni kwamba mimi sidhani kama ameshuka. Sasa hivi yuko busy anaandaa EP yake ambayo naamini anakaribia kuitoa. Sijui kashukaje, sijui, sifuatilii sana, lakini as long as anaishi vizuri, ana amani, mimi naamini yuko sawa.
Okay, sawa.
Mwingine
Na hii hapa ikitokea kwamba mtu anasema kwamba vipi tunadate na watu maarufu, watu tumekufahamu kupitia pia mtu maarufu, vipi tunaendelea kudate na watu maarufu?
hapana.
Kwa nini?
Watu maarufu wana changamoto sana sana. Kwa mimi kama mimi hapana tena.
So unajutia kudate na watu maarufu, pengine unajuta labda
Kwa Beka sijuti, ila mwingine sidhani kama nitaweza tena.
uhitaji kabisa. Okay, sawa.
Na pia tunaona unafanya kazi na wasanii wengi sana kwenye makeup. So Tunataka tujue cost ambayo wanaigharimu hao wasanii ni kiasi gani cha pesa ambacho wanakulipa.
Mimi sifanyi kazi na msanii kwanza kabisa. Mimi nafanya kazi na directors. Kwa mimi anayeniita kwenye kazi sio msanii, ni director. Kwa mimi nalipwa na director na ananilipa kwa siku. Ya, kwa hiyo sitaki sana kusema ni shilingi ngapi kwa sababu ni makubaliano, inategemea tunafanya kuanzia muda gani mpaka muda gani. Kwa hiyo inategemea. Ila mimi nalipwa na director, sio msanii.
Okay, sawa. Nowadays umeweza kujizolea mashabiki katika upande wa uigizaji. Let's say unaifurahia hili, like kuna wengine wanakupenda kwenye uigizaji, kuna wengine wanakupenda kwenye biashara. Kama kwenye uigizaji umekuwa watu wengi sana kuliko kwenye biashara, au imekaaje kaje kwa upande wako?
Ni kweli, ni kweli na nashukuru sana kwa kunipokea katika uigizaji bwana, ndo nimeanza. Nina tamthilia kama tatu hivi. Yaani mbili zinakuja na ile moja pia inarudi. Kwa hiyo wasinichoke, waendelee kunipokea na kunisupport.
Basi tunashukuru kwa muda wako.
Asante.
Sawa, umependeza, like so pretty.
Thank you.
Au ndo ile inaongea?
Yeah, mna vyote anaandaa EP yake ambayo naamini anakaribia kuitoa. Sijui kashukaje, sijui sifuatilii sana, lakini as long as anaishi vizuri, ana amani, mimi naamini yuko sawa.
Okay, sawa.
Vingine
Na hii hapa ikitokea kwamba mtu anasema kwamba vipi tunadate na watu maarufu, watu tumekufahamu kupitia pia mtu maarufu, vipi tunaendelea kudate na watu maarufu?
hapana.
Kwa nini?
Watu maarufu wana changamoto sana sana. Kwa mimi kama mimi hapana tena.
So unajutia kudate na watu maarufu pengine, unajuta labda?
Kwa Beka sijuti, ila mwingine sidhani kama nitaweza tena.
Uhitaji kabisa. Okay, sawa.
Na pia tunaona unafanya kazi na wasanii wengi sana kwenye makeup, so tunataka tujue cost ambayo wanaigharimu hao wasanii ni kiasi gani cha pesa ambacho wanakulipa.
Mimi sifanyi kazi na msanii kwanza kabisa. Mimi nafanya kazi na directors. Kwa mimi anayeniita kwenye kazi sio msanii, ni director. Kwa mimi nalipwa na director na ananilipa kwa siku. Ya, kwa hiyo sitaki sana kusema ni shilingi ngapi kwa sababu ni makubaliano, inategemea tunafanya kuanzia muda gani mpaka muda gani. Kwa hiyo inategemea. Ila mimi nalipwa na director, sio msanii.
Okay, sawa. Nowadays umeweza kujizolea mashabiki katika upande wa uigizaji. Let's say unaifurahia hili, like kuna wengine wanakupenda kwenye uigizaji, kuna wengine wanakupenda kwenye biashara. Kama kwenye uigizaji umekuwa watu wengi sana kuliko kwenye biashara, au imekaaje kaje kwa upande wako?
Ni kweli, ni kweli na nashukuru sana kwa kunipokea katika uigizaji bwana, ndo nimeanza. Nina tamthilia kama tatu hivi. Yaani mbili zinakuja na ile moja pia inarudi. Kwa hiyo wasinichoke, waendelee kunipokea na kunisupport.
Basi tunashukuru kwa muda wako.
Asante.
Sawa, umependeza, like so pretty.
Thank you.
Au ndo ile inaongea?
Yeah, mna vyote.
Usisahau kusubscribe, kulike